1, 2, 3. Kwa majina mimi naitwa Mary Kesi, nafanya kazi Shirika la Afya Duniani, ninaratibu masuala ya jinsia na masuala ya watu wenye ulemavu. Tumekutana mahali hapa leo ikiwa ni sehemu ya kikao kazi kwa ajili ya kutengeneza mpango kazi wa kitaifa wa kuangalia masuala ya haki katika upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu. Tutajiuliza kwa nini leo na haikuwa jana. Mwaka 2022 mwezi wa Disemba, ambayo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu duniani, Disemba 3, tulizindua taarifa ya kidunia. WHO ilizindua taarifa ya kidunia ya upatikanaji wa huduma za afya, hali ikoje kidunia. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu bilioni 1.6 ni wanaishi na ulemavu, ni watu wenye ulemavu. Lakini zaidi ya hapo, katika upatikanaji wa huduma za afya, watu wenye ulemavu wanakutana na changamoto nyingi. Na sio hivyo tu, hali ya maisha, yani wanakufa, takwimu za dunia, Tanzania inaweza kawa tofauti, wanakufa miaka 20 mapema zaidi kutokana na zile changamoto za kiafya. Kwa hiyo ikaonekana kwamba maoni mbalimbali yalitolewa, lakini nchi tukikutana Arusha ilitoa tamko kwamba Wizara ya Afya ichukue hatua ya kutengeneza mpango kazi wa kitaifa ili kutekeleza yale mapendekezo ya ile ripoti ya afya, hali ya afya kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo leo tumekutana ikiwa ni sehemu ya mchakato. Tulianza na mchakato wa kwanza kujua hali yetu ikoje, mapungufu ni nini chini ya Wizara ya Afya, tukishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo CBM. Kwa hiyo leo ni hatua ya tatu, kwa maana kwamba baada ya kujua mapungufu tuitengeneza mpango kazi, na leo tunafanya consultation na watu wenye ulemavu, kwa sababu wanasema na tunasema hakuna jambo letu pasipo sisi wenyewe. Kwa hiyo leo tumekusanya mashirika yote mengi ambayo yanafanya kazi na watu wenye ulemavu kwa ajili sasa ya kupitia ile ripoti, kupitia na mapendekezo, ili pia na wao waweze kutoa maoni yao, kwa sababu haitokuwa haki tupeleke mpaka utekelezaji mpaka saini bila kuwashirikisha watu wenye ulemavu. Changamoto ziko nyingi, wanaweza wataongea, lakini changamoto ya kwanza tunazungumzia masuala ya utashi wa kisiasa, masuala ya ulipaji wa upatikanaji wa huduma, malipo katika huduma, lakini pia masuala ya usafiri, mtu mpaka kufika kwenye eneo kwa mtoa huduma. Lakini pia imekuwepo na changamoto ambayo sio Tanzania peke yake, ni dunia, mitazamo ya watoa huduma. Kwanza kabisa kuelewa, kuweza kuwasiliana imekuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana leo kwa kushirikiana na CBM tumeweza kuandaa hiki kikao kazi kwa ajili sasa ya kupitia na kuweza kutoa maoni katika huu mpango kazi wa kitaifa. Ni mpango kazi wa miaka 3 kwa ajili ya kuangalia sasa upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Richard Dalu, ni program officer, nafanya kazi na CBM Tanzania. Siku ya leo tumeweza pia kukutana na wadau tofauti tofauti, hasa wadau kwenye upande wa watu wenye ulemavu, na tuko na WHO ambao siku ya leo tunaenda kuchagiza hasa kwenye mambo ya afya ambayo kimsingi tunaenda kuzungumzia tunasema ujumuishaji kwenye mambo ya afya. Kumekuwa kuna changamoto tofauti tofauti ambazo changamoto hizo zipo kwenye upande wa tunasema upatikanaji wa afya ambayo ipo katika upande wa usawa. Watu namna gani upande wa watu wenye ulemavu wanakuwa wanapata tunasema huduma za afya ambazo zipo ni sawa. Leo wadau wameweza pia kutoa na kwenda tunasema kuangalia maeneo tofauti tofauti ambayo je, watu wenye ulemavu wanajumuishwa vipi katika sekta ya afya hasa kwenye Huduma, utolewaji wa huduma ambazo ni sawa. Tumeangalia pia kuangalia hasa kwenye miundombinu, je, pia hali ikoje, lakini pia wadau hasa watu wenye ulemavu wamekuwa na changamoto hasa kwenye upande wa tunasema wa tafsiri, ambao hasa kwenye sekta ya afya, kwenye upatikanaji wa huduma za afya mahospitalini, kwenye zahanati. Je, hali ya tunasema ile ya utafsiri pamoja na wanasema sign language interpreters, je kule kwenye vituo vya afya wanapateje hiyo huduma vizuri na kuhakikisha kwa namna moja au nyingine wanapata tunasema huduma sawa za afya. Kwa siku ya leo tunasema kupitia organizations za watu wenye disability imekuwa ni fursa kubwa na fursa nzuri kuweza kuhakikisha basi maoni haya yote yanaenda kwa wadau, lakini pia na serikali inaenda pia kuyachukua katika kuhakikisha tunasema huduma za afya zinakuwa jumuishi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu sana sana.
Kwa majina naitwa Nesia Mahenge, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM, na nashukuru sana kwa kututembelea waandishi wa habari kwa hapa CBM siku hii ya leo ambapo ni tarehe 4 mwezi wa 6 kwa ajili ya kushuhudia mkutano mkubwa sana ambao unafanywa na WHO kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao ni vyama vya mashirikisho ya vyama vya watu wenye ulemavu na wadau wengine tofauti ikiwepo Wizara ya Afya na CBM. Mkutano huu ni mwendelezo wa mikutano mingi ambayo imeshafanyika tayari kupitia kuongozwa na WHO na Wizara ya Afya, lakini CBM kama wadau wengine tumekuwa sambamba katika kuhakikisha kwamba tunasaidia kusapoti jitihada hizi ndani ya nchi yetu ya Tanzania na kusapoti jitihada ambazo serikali inafanya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinawafikia watu wote, lakini zinakuwa jumuishi katika ngazi zote. Sasa siku hii ya leo ni sehemu mojawapo ya kupitia ule mpango kazi ambao upo kuhakikisha kwamba tunasema inclusive health services zinapewa kipaumbele sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Eneo moja ambao huwa tunapenda sana katika kutoa kipaumbele ni kuhakikisha kwamba kwenye huduma za afya, wameshaongea WHO, wameshaongea SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, na mwenzangu kutoka CBM ameongea, changamoto ziko nyingi, lakini changamoto kubwa ni kwenye swala zima la takwimu. Kunapokuwa kunakosekana takwimu na taarifa za kuweza kuchukua toka mtoto anapozaliwa, kujua ni mtoto kwanza jinsia gani, lakini pili aina gani ya ulemavu ambao anao, kufanyiwa wanasema identification assessment akiwa ameshazaliwa. Ukishajua kuanzia pale, inakuwa rahisi sana kuweza kuweka mpango mkakati kama hospitali, kituo cha afya, serikali, lakini na familia na jamii ambayo inazunguka kutoa huduma stahiki jumuishi kwa ule mtoto. Sasa hizi takwimu tunazikosa sana kwa sababu sio vituo vyote vya afya vinafanya hii kazi. Na katika ngazi ya chini kule kwenye jamii, sio vituo vyote vina mifumo hii kama tunasema digitalization au information systems ambazo zitasaidia kucapture hii data. Lakini la pili, unakuta tumeongelea kizaliwa mtu mwenye ulemavu, lakini mwingine anazaliwa, sisi wote kwa nasema wengine ni potential candidate of disabilities. Kwa unakuta tayari tuna ulemavu ambao hauonekani, hatufanyi assessment, na hata tukienda mahospitali, hata ukienda hizo hospitali kubwa ambazo zipo katika ngazi ya taifa, saa nyingine huulizwi kama una ulemavu. Unakuta ukiingia kwa daktari atakwambia tu, atakuuliza data, umri wako, jina lako na nini, lakini hakuulizi je, una ulemavu wowote? Atakwambia tu unajisikiaje kiafya. Kwa nadhani tuendelee kujenga tamaduni na kuomba vituo vya afya vingi sasa hivi, na sisi wenyewe kama watu ambao tunatafuta huduma za afya tuanze kuangalia namna gani tuweke mifumo ambayo ita capture hizi data, tuweze kujua Tanzania kwa ujumla watu wenye ulemavu ni kiasi gani na huduma gani zitolewe. Tunashukuru sana sensa iliyofanyika imeweza kucapture taarifa hizi sana, lakini mara nyingi unakuta baada ya sensa ule uendelevu wa kuhakikisha kwamba data hizi zinapatikana ni ngumu. Kwa hiyo lengo la huu mpango kazi ambao unafanyika kupitia WHO na Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba tunahimiza sana umuhimu wa kukusanya data ikiwa ni sehemu ya kutafuta namna ya kutatua hizi changamoto. Kwa kama shirika la CBM tutaendelea kushirikiana na serikali kwa karibu sana na wadau mbalimbali, lakini tunashukuru pia sana vyama vya watu wenye ulemavu na mashirikisho, tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba aina zote za ulemavu zinajumuishwa kuanzia ngazi ya mtoto mpaka ngazi ya mtu mzima na mzee. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza na tunawashukuru sana vyombo vya habari Mmekuwa mstari wa mbele kila mara kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wananchi na nchi yetu, lakini na Afrika kwa ujumla. Asanteni sana.
Nashukuru ndugu wanahabari. Kwa majina mimi naitwa Jonas Lubago, ni katibu mkuu shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, ambao wawakilishi wake wako hapa wakiwa wanajadili namna ambavyo serikali na wadau wanatakiwa kuchukua hatua katika kuhakikisha huduma za afya zinakuwa fikivu, zinakuwa jumuishi na ni rafiki kwa watu wote, tukiwemo sisi watu wenye ulemavu. Sasa shirikisho hili ni mwavuli wa vyama vingi zaidi ya 10, tuko 12 ambavyo vinasimamia ulemavu wa aina tofauti tofauti, na tumefika azma hiyo baada ya kukaa sisi na wadau ambao wote tunapenda kuwashukuru kwa wito huo kwamba sisi na wadau wetu hawa WHO na CBM kama mnavyoona hapa na serikali yetu, kuona makundi yetu ya watu wenye ulemavu yanapataje huduma za afya. Yako mambo mengi huko kwenye huduma za afya. Sasa watu wetu kama nilivyosema, tuna ulemavu aina nyingi. Sasa tunapataje huduma? Sasa mtagundua vituo vingi vya afya vina changamoto nyingi sana, ikiwemo ya miundombinu, hata wahudumu wenyewe wa afya mawasiliano yao na sisi wengine ni ngumu kidogo. Kuna mitazamo hasi, kuna umbali, kuna mambo mengi ya kiufikikaji ambayo yanakwamisha sisi kupata huduma za afya katika hali ambayo ni nzuri. Hata mipango mingi inayofanyika kwenye sekta ya afya mingine si rafiki, si jumuishi, na ndio maana tunakuwa na ile kauli mbiu yetu inayosema hakuna kitu kinachotuhusu sisi bila sisi wenyewe kushiriki. Nothing for us without us, au nothing about us without us. Ndio maana tumekaa hapa tunajadili namna ambavyo huu mpango kazi unaweza ukatekelezwa ili tushiriki kwenye kufanya maamuzi, tushiriki kwenye kamati za vituo vya afya, tupate huduma katika gharama ambazo ni nafuu, tupate na huduma katika namna ambayo ni rafiki kwetu, ambayo hainiongezei matatizo mengine ya kisaikolojia, tupate huduma katika namna ambayo haituongezei gharama za ziada kutokana na aina ya ulemavu tulionayo. Kwa hiyo mimi nashukuru tuko hapa na tunatamani ili jambo likiwa limekamilika, na serikali tutoe wito kule serikalini watusaidie jambo hili waharakishe likamilike, ili sasa watu wenye ulemavu nao waweze kunufaika na huduma za afya kama walivyo Watanzania wengine. Nashukuru sana kwa swali zuri. Huduma ilivyo sasa hivi tunapata, lakini katika namna ambayo ina changamoto nyingi. Kuna msamaha unatolewa kwa wale wasio na uwezo wa kugharamia matibabu, lakini mchakato wenyewe ni mrefu. Kuna watu wenye ulemavu hasa kina mama ambao wanapata changamoto ya umbali kutoka nyumbani kwake kwenda mpaka kwenye kituo cha afya. Alafu unaweza ukafikiria kama ni mama ana ulemavu na ana mtoto wake, labda anataka kumpeleka mwanae kliniki, anakwendaje na ulemavu wake na mwanae afike kituoni? Lakini tuna pia changamoto ya mitazamo hasi, ambapo unafika kwenye kituo cha afya mhudumu ajui cha kufanya, yaani anajawa na huruma kiasi ambacho anashindwa afanye nini. Wako wahudumu wengine wanaogopa hata kutugusa, wakimwona mwenye ualbino wanafikiri ukimchoma sindano hiyo ngozi yake labda sijui itakuwaje. Kwa hiyo tuna mitazamo hasi ambayo inaendelea kuongeza changamoto yenyewe ya upatikanaji wa huduma za afya kwetu. Lakini kama ninavyosema, makundi yetu ya sisi tulio wengi wenye ulemavu ni watu ambao ni maskini. Kwa hiyo lazima tupate huduma za matibabu ambazo ni rafiki na ambazo hazina gharama ya ziada kwetu. Ndio maana tunasema tunahitaji hatua za ziada za kututoa hapa tulipo ili huduma kwetu iendelee kuwa bora zaidi. Kwa mfano, kuna vituo vya afya ambavyo vina kamati za usimamizi au bodi za usimamizi, lakini hizo bodi hazina mwakilishi kwa mfano wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ndani ya bodi huwezi kupata mipango ambayo itamuongelea mtu mwenye ulemavu, na ndio maana utakuta vituo vingi vingine vina milango midogo ya kuingilia kwenye ofisi za madaktari, au ofisi nyingine za madaktari ni ndogo kiasi mtumiaji wa wheelchair hawezi kuingia. Maeneo mengine yana ngazi.
Sisi tunashindwa kuzipanda hizo ngazi. Kwa hiyo changamoto kidogo kwenye eneo la afya si chache, ni nyingi na zinahitaji msukumo fulani hivi wa wadau wengi na serikali katika kuzitatua. Na ndio maana mnaona tuko hapa tukijaribu kuweka mapendekezo yetu mezani ili tusiwe tunalalamika tu, ila tuwe na kitu cha kuwaongoza. Tunapolalamika tuna wito gani tunaotoa na tuna mapendekezo gani ambayo tunaweka mezani ili waweze kuyatumia kuchukua hatua za kutusaidia.
Ninaitwa Lucas Luhende Kija, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Taifa kwa Watu Wenye Ulemavu Tanzania Bara, na baraza liko katika ofisi ya Waziri Mkuu. Jukumu kuu la Baraza la Ushauri la Taifa kwa Watu Wenye Ulemavu ni kuishauri serikali kuweka usawa katika utoaji na upatikanaji wa huduma ikiwamo elimu, afya, miundombinu, mawasiliano na huduma zingine zote kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiteknolojia. Huduma zote zinatakiwa ziwe shirikishi na ziwafikie watu wote wakiwemo watu wenye ulemavu, kujua mahitaji yao, changamoto zao na fursa zilizopo. Katika muktadha huu wa leo, ninaipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya kwa kutoa fursa kwa wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa wakiwemo Shirika la Afya Duniani, CBM, Shirikisho la Watu wenye Ulemavu pamoja na mashirika mengine kuona kwamba taarifa ya afya ya kidunia kwa watu wenye ulemavu imeandaliwa mpango wa kuwashirikisha na kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika kupata huduma sahihi za kiafya. Kwa hiyo kama baraza, kupitia kamati za watu wenye ulemavu mikoani, wilayani, kijijini na mtaani, ni vizuri sasa kwa kila ngazi, kuanzia ngazi ya chini mpaka taifa, kuona ya kwamba watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika kuweka mipango ya pamoja ili iwe ni jumuishi na wapate huduma za afya stahiki. Niwapongeze pia vyombo vya habari kwa kuendelea kusambaza taarifa sahihi kuhusu mahitaji na changamoto za watu wenye ulemavu pamoja na fursa zilizopo katika kila nyanja katika kuleta ustawi wa watu wenye ulemavu nchini. Nawapongeza.
Asante, naitwa Daktari Msafiri Nicodemus Kaburwa, nipo Wizara ya Afya, idara inayosimamia matibabu, sehemu ya utengamao, tiba shufaa na wazee, na ni mratibu wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu. Kikao hiki kimeitwa mahususi kwa ajili ya kuwakutanisha watu wenye ulemavu mara baada ya kuwa tumekutana nao awali kwenye kazi ya tathmini ya sekta ya afya, kwa kiasi gani imekuwa ikijumuisha utoaji wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu, kazi ambayo ilifanyika mwaka 2023. Na hii ni sehemu tu ya kazi kubwa ya kuandaa mwongozo wa ujumuishaji wa huduma za afya kulingana na mahitaji kwa watu wenye ulemavu almaarufu Health Equity for Persons with Disability. Na hii inafuatia pia taarifa ya kiulimwengu iliyotolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni mwaka 2022. Na kwa nini tuko hapa? Kwamba kwa muda mrefu watu wenye ulemavu mahitaji yao mahali fulani imekuwa hayafikiwi wanapotembelea vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo tunatamani tuweze kuwa jumuishi ili kwamba wanapofika kwenye vituo vya kutolea huduma tuweze kutoa huduma kulingana na mahitaji yao, na walau sasa ili tuweze kutoa kulingana na mahitaji yao, pia tunatamani tusikie sauti yao kwamba kwa kiasi gani wangetamani huduma za afya ziweze kuwa, na Pia kupitia uwepo wao unatusaidia pia kusikia kwa kiasi gani tulipo, lakini wapi tunapotaka twende. Na kama ambavyo mkini walionitangulia wameweza kusema, tumeandaa mwongozo wa miaka 3 na utekelezaji wake unajumuisha wizara za kisekta, kuna wadau, mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini pia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya kitaifa na kimataifa. Kwa mfano tunao CBM, tunao Sight Saver, tuna Light for the World, mashirika hapa ndani tuna HelpAge Tanzania na mengineyo. Kwa hiyo kila mdau atashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba huduma hizi za afya tunazozitoa zinakuwa jumuishi, lakini pia zinafikia mahitaji ya watu wenye ulemavu.